Bwana apewe sifa. Amen. Kujifunza ni rahisi kuliko kufuta ulichojifunza mwanzo. Amen. Unlearning, kuondoa mafundisho ambayo sio sahihi ni kazi ngumu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, onya, karipia, kemea kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen. Na labda nitoe tu changamoto kidogo kwa wale ambao wanatumia damu ya Yesu kukemea mapepo. Amen. Unatumia andiko gani kufanya hivyo? Yaani neno gani la Mungu linakupa mamlaka ya kutumia damu ya Yesu kukemea mapepo? Yesu akasema, enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Afu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu, sio kwa damu yangu, kwa jina langu watatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile inawezekana kusiwe na andiko la moja kwa moja ambalo linatuelekeza kukemea pepo kwa damu ya Yesu. Basi je, kuna andiko la mfano la mtume awaye yeyote au mwanafunzi wa Yesu aliyekemea pepo kwa damu ya Yesu? Jibu ni hapana. Amen. Sasa ngoja tuangalie Mathayo 15. Nenda nami Mathayo 15. Unajua kani nchi yetu ya Tanzania tulijaa wahubiri wengi, walimu hawakuwa wengi. Haya mambo kukemea kwa damu ya Yesu, paka damu ya Yesu ni matokeo ya mahubiri. Amen. Na ni kweli inawezekana unaona matokeo. Mbona unasahau somo la jana? Matokeo sio uthibitisho kwamba iko sahihi. Musa alikuwa hayuko sahihi, lakini alipata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini, tusipime jambo kwa matokeo, tulipime jambo kwa neno. Ngoja nikusomee mistari michache hapa. Mathayo 15 kuanzia mstari wa kwanza, anasema ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Sasa mimi na wewe kama wanafunzi wa Yesu Kristo lazima tutofautishe mapokeo na fundisho la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana kwa mfano kuna vitu navifundisha, ingawaje kila kitu ninachokifundisha na kuonyesha tu kwenye neno kinapambana na kitu ambacho ulikuwa unajua. Jiulize, ulichokuwa unajua kiko kwenye neno au ni mapokeo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu anaulizwa kwa nini wanafunzi wake wanayahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Mstari wa 3, akajibu akawaambia, mbona ninyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kuihalifu amri ya Mungu ni sawa na kwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wakati mapokeo yanakuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Na ili pokeo la kukemea pepo kwa damu ya Yesu naona ni pokeo ambalo linaonekana lina nguvu, lakini kwa kadiri tunafundisha kwa subira, tunafundisha kwa uvumilivu. Unajua unapofundisha kweli, kweli inavunja mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja pia aliniuliza hilo swali jana, akasema, lakini pastor, mbona tulikuwa tunaona matokeo? Nikasema Mungu ni Baba. Amen. Unaweza ukawa unaomba kimakosa, asiangalie makosa ya kuomba kwako, akaangalia kwamba kwani huyu mtoto anataka nini, alafu akakupa unachotaka hata kama umekosea kuomba. Wazazi wanajua, kina mama wanajua. Mtoto anaweza kawa analia, hasemi ana njaa, lakini mama anaelewa kwamba huyu mtoto ana njaa, anampa chakula. Mtoto anaweza kalia, hasemi kwamba nimeloanisha nepi au pampers, lakini mama atajua kwamba mtoto ameloanisha pampers, atambadilisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufunguke katika namna ya kuelewa. Nilitoa mfano mzuri wa hesabu. Darasa la 3 unaambiwa 2 kutoa 4 haiwezekani. Sasa ng'ang'ania hiyo mpaka form 4 uone utakapokuwa unafeli mitihani. Maana kuna mahali unafika unajifunza namba chanya na hasi kwamba 2 kutoa 4 ni hasi 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka zama za ujinga wetu Mungu alijifanya haoni. Sasa umejua. Sasa ng'ang'ania kwenda kukemea mapepo kwa damu ya Yesu. Haya makofi utakayochukua utafikiri damu ya Yesu haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawa wandugu wanaambiwa kwamba wanaihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yao. Anasema kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye na mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake na mama yake. Angalia sasa, anasema mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Mkalitangua neno la Mungu. Kwenye Kiingereza anasema mkafanya neno la Mungu lisiwe na nguvu kwa mapokeo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kitu kimoja tulijifunza jana, inawezekana. Unajua mara nyingi kunapokuwa ndani yetu kuna mafundisho ambayo sio sahihi. Fundisho linapokuja sahihi hatuangalii linavyojengwa. Toka kwenye Agano la Kale sio kila mtu alikuwa anaweza kutumia damu za wanyama. Sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa yeye ndo alikuwa ni mjumbe wa lile agano, kwa yeye ndiye aliyetumia damu. Katika agano hili mimi na wewe sio wajumbe wa agano. Yesu ndiye mjumbe wa hilo agano. Kwa Yesu ndiye awezaye kuitumia damu yake. Na Yesu alisha itumia damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilishanyunyizwa kwenye kiti cha rehema na damu yake tayari iko kazini ikifanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutakapoendelea leo kuangalia kwa undani kidogo kuhusu damu ya Yesu tutaelewa. Lakini mimi angalizo tu moja nalotoa, usifanye kitu ambacho hakipo kwenye neno. Usifanye. Sababu unapofanya unafanya mapokeo. Na unapofanya mapokeo ndio dini zinavyokuaga na nguvu kupitia mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ngoja ili tusitumie muda mwingi sana kurudi nyuma, ili tuweze kuna ground kubwa sana ya kukava leo. Hebu tuende tukaanzie mahali ambapo tuliishia jana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Ile nafikiri ndio andiko ambalo tulimalizia siku ya jana. Anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Sasa maandiko yanapozungumzia giza, hayazungumzii giza la usiku, yanazungumzia giza la kutokujua, giza la ujinga, giza la kutokufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema kwamba mtu hana mwanga, hana nuru, maana yake hana ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukisema kwamba tunashirikiana na Mungu, alafu tunafanya vitu ambavyo havifanani na ufahamu wa Mungu, ni sawa na watu wanaoenenda gizani. Na ndio maana Daudi akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni nuru ya njia yangu. Alafu anasema mstari wa 7, bali tukienenda nuruni, tukiishi sawasawa na kweli ya Mungu kama yeye alivyo katika nuru. Anasema twashirikiana sisi kwa sisi. Sasa mahali popote palipo na ushirika wa watu wa Mungu, damu ya Yesu iko pale ikifanya kazi. Popote penye ushirika wa watu wa Mungu, damu ya Yesu ipo inafanya kazi. Unajua au hujui, ipo inafanya kazi. Kwa sababu sharti ambalo analiweka hapa, anasema tuenende nuruni, moja. Mbili, tushirikiane sisi kwa sisi.
Anasema matokeo ya kuenenda nuruni na kushirikiana sisi kwa sisi, anasema na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Na ndio maana nakumbuka lile andiko la Waebrania 12:22 hadi 24, anaposema tumeufikiria mlima Sayuni, tumefikia kanisa la wazaliwa wa kwanza. Akasema huko mlima Sayuni, kwenye kanisa la wazaliwa wa kwanza, kuna damu ya kunyunyiza ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya Habili. Kwenye ushirika wa watu wa Mungu, damu ya Yesu ya kunyunyizwa, sio wewe unanyunyiza, Yesu alinyunyiza. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya kunyunyizwa inanena mema kwa ajili yako kuliko damu ya Habili. Lazima tuwe makini sana tunaposoma maandiko. Tusisome maandiko kama ambavyo tunadhani yanasema, tusome maandiko vile yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa sharti ambalo linawekwa hapa, tuenende nuruni. Amen. Alafu anasema tushirikiane sisi kwa sisi. Anasema automatically damu ya Yesu Kristo inatusafisha na dhambi yote. Twende sawa Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na mstari wa 14. Tunaangalia nguvu ya damu ya Yesu na vitu ambavyo damu ya Yesu inaweza ikafanya. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 na mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu. Swali langu ambalo nataka niliache kama changamoto ndani yako, hii damu ya mbuzi, hii damu ya kondoo, haya majivu ya ndama, je, wale watu ambao walikuwa wanatoa zile sadaka walikuwa wanajinyunyiza wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nakuja na sadaka yangu ya kondoo naichinja, alafu inatolewa kama dhabihu ya kuteketeza. Je, mimi mwenyewe nachukua ile damu na kujinyunyiza? Akishatolewa kama sadaka ya kuteketezwa, je, mimi mwenyewe nachukua yale majivu na kujinyunyiza? Hapana. Ni kuhani ndiye aliyekuwa anafanya hayo. Sasa kwa nini ndani ya kanisa la Yesu Kristo sisi wenyewe tunachukua damu? Kwanza, sio sisi tuliotoa hiyo sadaka ya Yesu Kristo, sio sisi. Amen. Aliyetoa sadaka ya Yesu Kristo alikuwa ni Mungu Baba. Haleluya. Kwa hiyo wewe huwezi ukachukua damu ya Yesu ukainyunyiza, kwa sababu sio wewe uliyemchinja Yesu. Amen. Amen. Jana tuliona Yesu alikuwa vitu viwili. Moja, alikuwa huyo kondoo wa sadaka, lakini vile vile Yesu pia ni kuhani wetu mkuu. Kwa hiyo anayeweza kunyunyiza hiyo damu sio wewe na mimi, ni kuhani wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Angalia mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Yesu, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa. Muona hapa? Nani alimtoa Yesu? Yeye ndo alijitoa. Sio wewe, sio mimi. Na kwa sababu sio wewe, sio mimi, huwezi ukainyunyiza hiyo damu. Wewe hukumtoa Yesu. Yesu sio mwana kondoo wako. Yohana alisema kwamba tazameni mwana kondoo wa Carlos, tazameni mwana kondoo wa Mfeti. No, asema tazameni mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sadaka kaitoa Mungu, wewe unanyunyizaje damu yake? Bwana Yesu asifiwe. Najua ninakukwaza ili utoke huko kwenye huo ufahamu ambao sio sahihi. Tuje kwenye ufahamu ulio sahihi. Kama katika Agano la Kale siwezi nikanyunyiza damu ya sadaka yangu mwenyewe au ya sadaka ya mtu mwingine, leo hii aliyetoa sadaka ni Mungu. Mimi nachukuaje hiyo damu ya hiyo sadaka na kujinyunyiza? How? Unaona jinsi ambavyo ni ngumu na yalivyo mambo magumu tunavyotumia damu ya Yesu.
Na dada Catherine, nimesikia sana mafundisho ya kutumia damu. Hawafanyi reference kwenye maandiko. Wanafanya reference kile wachawi wanafanya. Hatuwezi kuitumia damu ya Yesu wachawi wanavyotumia damu za wanyama. Damu ya Yesu itatumiwa kwa kuzingatia vigezo na masharti vya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukichukua line ya simu, ndani ya ile package ambayo ina line kuna kikaratasi ambacho kikifungua ambapo humo ndani kumeandikwa vigezo na masharti. Huwezi kutumia line ya Tigo kwa vigezo na masharti vya Vodacom. Huwezi. Kila kampuni ina vigezo vyake na masharti yake. Vigezo na masharti vya kutumia damu ya Yesu viko kwenye neno la Mungu. Huioni kwenye neno la Mungu, ninakuomba acha kuendelea kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nakumbuka kuna swali liliulizwa, tuombaje? Si tuombe kama tunavyofundishwa kwenye neno la Mungu. Yesu akasema ombeni lolote kwa jina. Kuna wapi alisema tuombe kwa damu yake? Lakini tutakwenda kuona kwamba damu yake inatupa ujasiri wa kusogea ili tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Inatupa ujasiri wa kusogea ili tuweze kufanya nini? Kuomba. Lakini hatuombi kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulindwi na damu ya Yesu. Yesu aliomba Yohana 17 akasema, hakusema walinde kwa damu yangu. Alisema kwamba walinde kwa lile jina ulilonipa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunalindwa na jina, sio damu. Amen. Kwa hiyo anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa tunaona tena damu ya Yesu, kitu kingine ambacho inafanya damu ya Yesu inasafisha dhamiri zetu. Dhamiri, kila unapomkosea Mungu au ulipomkosea Mungu, dhamiri ilijeruhiwa, dhamiri ilinajisiwa, dhamiri ilipata shida. Sasa moja ya kazi ya damu ya Yesu ni kutakasa dhamiri yako baada ya kusamehewa dhambi unapokuja kwa Yesu Kristo. Yaani masalia ya athari za dhambi ndani ya dhamiri yako inashughulikiwa na Yesu. Hivyo umeshawahi kutokea uko na smartphone alafu ndani ina app, alafu ukaamua uninstall hiyo app, uitoe app kwenye hiyo simu yako. Ukishamaliza ku uninstall, kuna pop-up message inakuja inakuonyesha kwamba anahitaji ku clean residue data ya faili hiyo au app hiyo ndani ya simu yako. Alafu unabonyeza ndio, inamaliza kutakasa na kusafisha uchafu uliobaki wa app hiyo ambao umeitoa kwenye simu. Ndicho damu ya Yesu inayofanya. Dhambi ikishatolewa maishani mwako, damu ya Yesu inaingia sasa katika maisha yako kuondoa masalia ya athari ya dhambi katika maisha yako. Damu ya Yesu inatakasa dhamiri zetu na kazi mfu ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai. Maana tunapokuja mbele za Mungu alafu hatuna ujasiri, hatuwezi kumwabudu Mungu. Lazima tumwabudu kwa ujasiri. Damu ya Yesu Kristo inaondoa shida kwenye dhamiri ambayo inasababishwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kujua hilo, alafu unatakiwa tu kuamini. Amini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposhambuliwa katika utu wako wa ndani, katika dhamiri yako, unajikumbusha, unajiambia, lakini damu ya Yesu inaitakasa dhamiri yangu na kazi mfu, nipate kumtumikia Mungu aliye hai. Katika imani, Catherine, katika imani ni muhimu kusema. Ni muhimu kusema unachoamini moyoni, ni muhimu kutamka kwa kinywa chako ili kiweze kuwa halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda hatua moja tena zaidi, unaweza usitamke lakini ukafikiri kwa namna iliyo sawa. Ukifikiri kwa namna ilivyo sawa, Mungu anaona vile unavyofikiri kwa namna ilivyo sawa, na anaachilia katika maisha yako sawa na fikra sawa zilizo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu tunaona tena kwenye waraka wa kwanza Yohana 1:6-7 inatusafisha na dhambi yote. Lakini tumeona Waebrania 13:14, hiyo Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na 14 inatakasa dhamiri yetu na matendo mafu ili tukapata kumtumikia Mungu aliye hai. Ile hali ya hatia, ile hali ya kujisikia, kujishtaki na kujihukumu kwa sababu ya kosa, damu ya Yesu ndo kazi yake kushughulika na hiyo. Kwa hiyo umemkosea Mungu, umeenda mbele za Mungu, umeomba msamaha. Kama umeomba msamaha umesamehewa. Lakini kama unasikia hatia, bado huna amani, unajisikia kujishtaki, hayo ni masalia ya hiyo kosa kwenye dhamiri. Damu ya Yesu Kristo ni kazi yake kuondoa hiyo hali ya kwenye dhamiri yako ili uweze kumwabudu Mungu aliye hai.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.